Naam, bwana, kuna hii makala ambayo imeelezea kiundani kuhusiana na support ambayo Nuhu Mziwanda ameiomba hususan baada ya ujumbe wake wa yeye kuomba kolabo kwa Diamond. Kwa hiyo hapo ameelezea kiundani zaidi kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa ajili ya kumuinua kijana huyu. Wameandika kwamba sisi kama wadau wa mziki hatupaswi kusubiri mpaka msanii kama Nuhu Mziwanda akumbwe na tatizo kubwa ndipo tupaze sauti zetu za majuto. Kwenye ujumbe wake wa leo, Nuhu ametuambia kitu cha thamani kubwa. Kilio chake ni halali kabisa na kinagusa mioyo ya kila mtu anayejua jinsi tasnia ya mziki ilivyo na milima, kwamba ilivyo na milima na mabonde. Naomba mtagi Diamond Platnumz tupate sauti yake, wimbo upo Mchawi kolabo. Please, nawaomba tusimame. Maneno haya si tu ya msanii anayetafuta nafasi, bali ni ya kijana mpambanaji ambaye hataki kukata tamaa juu ya maisha na karia yake. Ni kilio cha mtu ambaye bado ana ndoto, bado ana matumaini na zaidi ya yote bado ana muziki ndani yake. Tuna jukumu la kuhakikisha kwamba hatupotezi vipaji kama Nuhu kwa kutojali au kubeza juhudi zake wakati huu ambapo anaomba msaada wa kweli, na si fedha, si huruma, bali nafasi ya kuthibitisha kuwa bado anaweza. Basi tusimame naye. Tusiwe jamii inayopenda kutoa machozi ya laiti tungejua baada ya madhara kutokea. Tuwe jamii inayoinua, inayosikiliza machozi kabla hayajageuka kuwa historia ya huzuni. Kama kuna wakati sahihi wa kumpa Nuhu moyo na sapoti, basi ni sasa. Umeona bwana, eh? Kwa hapa kuna nakala hapa nzuri kabisa na nzito yenye mantiki ambayo watu wamekuja kutoa hayo maoni yao hapo. Kwa mtu hapa amesema bwana huu kuna mtu hapa watu hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa amecomment ameandika kwamba huu ujinga wa watoto wa kiume kutiatia huruma kwa wanaume wenzao unatia mashaka kama donati zao ziko salama. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema bwana atulie, njia sahihi ya kuomba mtu atafute njia sahihi ya kumuomba mtu kolabo. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana ana hela, maana Diamond bila pesa au akutumie ni kama kuongea na mti. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana ataweza kuinvest. Kwa mtu ameandika hivyo, umeona? So kila mtu hapa amekuja kuweka maoni yao. Kila mtu hapa amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo issue ya Nuhu Mziwanda. Kuna makala hapa ilikuwa imeandaliwa, watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ujumbe wa Nuhu Mziwanda kumuomba kolabo Diamond na kuonyesha wazi kwamba anahitaji support, anahitaji nafasi, afanye jambo, mambo yaende. Umeona? Ukiwa kama mdau una kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.